So before hata tuanze ama before we start the show ama kabla hatujaanza kuongelea kuhusu swala zima la huyu mwanadada ambaye alionekana akiwa na plastic bags kwenye airport ambapo alikuwa ameshuka kutokea nchi ya Saudi Arabia kuingia nchini 254, that is Kenya, kwa minajili ya mapumziko ama kwa minajili ya ile ambayo tunaita vacation. So before we start talk all about it, yani kabla hatujaanza kuongelelea kisa chote vile ambavyo kilikuwa na kutokea, tukubaliane sote kwa pamoja 100% ya kwamba this is a script, ya kwamba hino ni kitu ambayo yeye mwenyewe alifanya kuitengeneza. Najua maswali yatakuwa mengi, lakini wengi watakubaliana na mimi endapo nitaonyesha ule ushuhuda mwafaka, kwa sababu hino video niliweza kutumiwa na hizi picha pia vilevile nikaweza kutumiwa, nikaonyeshwa, nikaulizwa, KG, kweli huyu msichana alisafiri hivi? Inawezekana Waarabu ni wabaya kiasi hichi, wanashindwa kukununulia mpaka bagi hata kama hauna chochote, baada ya kwamba umewafanyia kazi zaidi ya miaka 2 ama zaidi ya mwaka mmoja, washindwe hata kukununulia bagi la kwamba unaweza kusafiria? Lakini nilipoangalia zile picha zake pamoja na akaunti yake pamoja na vile vituko ambavyo huyu mwanadada wetu wanazuia kuvifanya toka kwa kazini, nikagundua ya kwamba ni movie ama ni script ambayo yeye mwenyewe ameitengeneza alipowasili airport. So hivi ndivyo kulivyokuwa. Msichana alisafiri aina hino, alikuwa amevaa vizuri, the beautifulness in her, alikuwa amevaa smart tu, nguo smart, nguo poa, ile ambayo inaonyesha kabisa huyu mtu yuko kwenye safari. Lakini inaonekana ya kwamba alipofika JKIA, that is Jomo Kenyatta International Airport, kwa sababu alikuwa anatafuta ile ambayo tunaita attention, kwa sababu yeye mwenyewe she is a content creator, na kwa sababu anataka ile attention ya watu, basi ikambidi ageuze mavazi na kufanya vituko ambavyo alijua wazi kabisa automatically kina KG Chipande watakuja wataviongelelea, na tuko hapa kuelezana ama kujuzana tu, kwa sababu yeye alikuwa ametuonyesha ule nitasema umaskini ambao mtu huenda akarudi nao kutoka Uarabuni, ama ile script yake yote ilikuwa ni mafunzo anataka kuleta kama fundisho fulani hivi, na kwa sababu ameleta kama fundisho, na kwa KG Chipande hapa tuko kwa minajili ya kufundishana na kujuzana yale ambayo ni mema na kukatazana yale ambayo ni maovu, basi tutalichukua kama funzo, hatutalichukua kama script, hatutalichukua kama jambo la kuchekesha na hatutalichukua kama jambo la kawaida, tutalichukua kama script ya kujuzana kulingana vile ambavyo kuko. So kiukweli kabisa ni kwamba wapo watu ambao wanatoka Uarabuni baada ya kwamba wamefanya kazi zaidi ya miaka 2, 3, 4, lakini endapo wanarudi zao nchini kokote kule ambako watakuwa wanarudi hapa Afrika, wanarudi wakiwa hawana lolote, hawana chochote, hawajabeba lolote, wala hawana akiba yoyote ambao wamejiwekea kama savings zao. Na hiyo yote mwisho wa siku, mimi niko hapa kukwambia kwamba it doesn't mean anything, yani haimaanishi chochote ya kwamba wewe you can be called a failure just because ya kwamba haukuja umevaa vizuri ama haukuja na mizigo mingi ama haukuja ukifika kwenu ukapata haujafanya ABCD. Hiyo sio kitambulisho tosha cha kwamba mtu anaweza akakuita leo ya kwamba you are a failure because you didn't do ABCD. Wewe na Mwenyezi Mungu wako ndo unajua whatever was there. Wewe na Mwenyezi Mungu wako ndo mnajua wazi asilimia 100% ya kwamba kitu gani kule Uarabuni ulikokuwa unafanya kazi kwenye ile miaka 2 ulichokipitia. Unajua wazi kwa nini haukuweza kujenga, unajua wazi kwa nini haukuweza kumfundisha mtoto wako, unajua wazi kwa nini haukuweza kusafiri vizuri na nguo nzuri na nguo kadha wa kadha, unajua wazi kwa nini haukuweza kuhakikisha ya kwamba yale ambayo yalikuwa ni malengo yako baada ya kwamba umesafiri hayakuweza kufanikiwa. Wewe na Mungu wako ndio mnajua, because niko na 100% ya kwamba nikikuita hapa nikuketishe na nikuulize ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe mpaka ukashindwa kufanya ABCD, uko na mengi sana ya kutuambia, ya kutuongelesha. Wengine walikuwa na uwezo kama huo, lakini walidhulumika na wazazi wao, walidhulumika na ndugu zao, walidhulumika na watu ambao waliwaamini. Mwisho wa siku akafika hapa wakijua wazi kabisa, mimi nikirudi zangu Tanzania, nikirudi zangu Kenya, nikirudi zangu Uganda kwetu, nitapata kwamba nimefanya hivi na hivi na hivi, kitu changu nitakipata. Mwisho wa siku ukishafika pale haupati kile kitu ambacho ulikuwa una target au ulikuwa unajua wazi kabisa ukifika utakipata. We have seen a lot of ladies coming from Arab countries, wakishafika nchini mwao wanalia. Kwa sababu gani? Walikuwa wameamini mabwana zao, mabwana zao wakawafail. Walikuwa wameamini wazazi wao wa kike ama wa kiume, wazazi wao wakawafail. So these are things that are going on, these are things that are happening each and every time. But mwisho wa siku mimi husema fanya utakavyofanya, Lakini mwisho wa siku usiache kumwomba Mwenyezi Mungu akusaidie, ili mradi whatever gonna happen here in between, wewe maisha yako ya Uarabuni, let it happen, let it, acha ifanyike chochote kinachofanyika. Bora wewe ukishashuka zako nyumbani ushuke ukiwa uko mzima salama salmini. That is the main thing that everyone anafaa akuwe nayo kwenye akili sahihi. Ni kitu ambacho kila mtu anafaa aombe Mwenyezi Mungu wake kama uko Uarabuni sahihi, ya kwamba Mwenyezi Mungu nisaidie tu mimi nirudi zangu nyumbani salama salmini. Haya maswala ya pesa, maswala ya kurudi nyumbani nikiwa nimevaa hivi na hivi, maswala ya kurudi nyumbani nikiwa nimepokelewa sijui kama rais sijui nini, ni upumbavu na ni ujinga ambao ni wa muda tu, ambapo watu watasahau. Utakuja utatufanyia content, utatuonyesha vile ambavyo umepokelewa nyumbani, eh? Utatuonyesha vile ambavyo umevaa vizuri, vile ambavyo umebeba mizigo mikubwa mikubwa, vile ambavyo utaenjoy maisha yako ukiwa vacation. But mwisho wa siku kama umerudi hauko mzima, umerudi mguu taabani, umerudi mkono hohehahe, umerudi kichwa chako majinuni, eh? Umerudi labda uko, I think you guys understand me. Pale ndio ambapo tutakuja tutasema kiukweli kabisa hiyo safari ambayo umesafiri imekuletea mabalaa kibao sana, kwa sababu watu wangapi, jiulize, toka safari za Uarabuni zianzishwe, watu wangapi ambao walirudi na masanduku wakipatikana ama familia zao wakija kuwazika? The family just wait for the casket, inasubiria tu ile maiti ama ile sanduku la maiti lifike airport, wachukue ndo wakazike makwao. Watu wangapi, familia ngapi zimeumia? I think you can recall this, watu wengi sana. So once umerudi kwa salama, it doesn't matter jinsi gani ambayo umerudi nyumbani. Mwisho wa siku wewe, ambacho ni cha msingi ambacho unafaa uzingatie ni usalama wako wewe. Kama umerudi umefail kufanya ABCD, yote hayo wewe na Mungu wako ndio unajua, but still you can recover it by doing what? Uanze upya tena, usafiri tena upya, uende ukang'ang'ane upya tena, but mwisho wa siku utakuwa umelearn lesson, utakuwa usha learn lesson, so unaweza ukarudi ukatafuta cha msingi ukafanya tena jambo jipya mwanzo kabisa baada ya kuwa umekuja nyumbani. So ladies and gentlemen, tusivunjike moyo ama msivunjike moyo just because ya kwamba safari ya kwanza imefail ama just because ya kwamba umerudi ukitoka Uarabuni umerudi ukawa huna lolote, huna chochote, ikuwe kama chanzo cha wewe sahino yani kukufuru na kusema why me, ama kumwambia Mwenyezi Mungu kwa nini mimi? Na siku zote bado pia vile vile niwaambie kwamba msiige maisha ya mitandaoni ama msione vitu kwenye mitandao vimefanyika mkajisikia uchungu ama ukajisikia uchungu ukatamani kitu kama kile wewe ndio ungekifanya. Usione watu wamekuja pokelewa airport ukasikia uchungu, wenzako wamepokelewa na wazazi wao. Usione mtu amekaa kwenye nyumba ya Uarabuni anaenjoy maisha ukasikia uchungu ukaona kambi kama pale ambapo uko unateseka. You don't know these guys maybe they are wanapitia hali ngumu hata kukuliko, lakini kwa sababu wanataka wajionyeshe kwamba they are okay, wanataka kujifariji wenyewe kwa wenyewe, then they are going to do something ambayo wewe ukiona hivi unafikiria kambi kama mtu fulani anapitia maisha mazuri, kumbe chini ya maji things are boiling.